Lakini anasema roho ya Bwana i juu yangu, lakini amenituma nihubiri habari njema. Habari njema maana yake ni kuhubiri habari ya Kristo. Kuhubiri habari ya nini? Kristo. Endelea.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Katika dunia tunayoishi kuna watu ambayo wamejiona katika dunia kuishi hawana dhamana tena. Ukiona unahubiriwa injili hapa na pale, maana yake kuna kitu Mungu anataka kukiepusha ambayo iko ndani yako. Kuna watu wamekata tamaa, wengine utakuta wanakunywa sumu, wengine utakuta wanajinyonga, wengine unakuta mtu anaondoka kwao, anakataa kwao, anaenda kabisa kuishi porini, hataki hata kufahamu kwao. Lakini Nabii Isaya, Mungu alipokuwa akimtumia, alikuwa anamtumia kwenda kuwaganga wale ambayo moyo wao umevunjika. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Na mimi habari hii ninakuletea wewe kwamba pale unapoishiwa nguvu, ndiyo pale anza kuomba, ndiyo pale anza kusimama na Mungu, kwa sababu shetani siku zote apendi uwe na mahusiano na Mungu, apendi ufanye yale mema ambayo yanampendeza Mungu. Sema amina. Haleluya. Endelea.
Akaendelea kusema kuwatangazia mateka uhuru wao,
Kuwatangazia mateka uhuru wao. Sisi tulikuwa katika nchi ya utumwa, tulikuwa katika nchi ya Misri, tulikombolewa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, tukaondolewa katika nchi ya Misri, tulikuwa katika njia ya utumwa. Kwa hiyo alipokuwa akiwaeleza wale ambayo wamevunjika moyo, pia aliwaeleza na pia wale waliofungwa siku ya kufunguliwa. Sema amina. Sema amina. Wakati wa kufunguliwa ni sasa. Maana yake ni wakati wa kumfuata Kristo, ni wakati wa kumtumikia Mungu. Endelea.
nao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Na pia Nabii Isaya alikuwa anatangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwaka wa Bwana uliokubaliwa ni sasa, ni wakati huu. Babu zetu walikuwa wanaamini miungu, walikuwa wanaamini kwamba wasipofanya kazi zao zile za miungu hawawezi wakafanikisha katika maisha. Sema amina. Hawawezi wakafanikisha juu ya familia yao. Kwa nini ninasema hivyo? Kuna watu walikuwa wanaabudu sanamu, walikuwa wanaabudu miti, walikuwa wanaabudu mawe, lakini kitu walichokuwa wanafanya wanaabudu miungu, yale ni miungu. Sema amina.
Anaendelea kusema na siku ya kizazi cha Mungu wetu.
Na tuna siku ya kizazi cha Mungu wetu,
Akasema tena kuwafariji wote waliao.
kuwafariji wote waliao. Neno la Mungu linapokuja ndani yako linaondoa masikitiko, linaondoa uchungu fulani iliyoko ndani yako. Labda kama ulikuwa unalia kwa ajili ya jambo fulani, kwa sababu mtu hawezi akalia bure. Lazima ulie juu ya jambo lililokukera, lazima ulie juu ya kitu kizito kilichoko ndani yako. Lakini bila Mungu hauwezi. Yale machozi yako hakuna mwingine zaidi atakayeweza kukupanguza zaidi ya Mungu. Yupo? Nani ataweza kukupanguza? Mungu peke yake. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sisi wote njia yetu ni moja tu ambayo ni wokovu. Ya dunia yatakuja, yatapita, mengi yatakuja, yatakuja, lakini yatapita. Haijalishi una mifugo mingapi, ng'ombe ngapi, haijalishi una fedha, haijalishi una nyumba ngapi, haijalishi una magari kiasi ngapi. Bila Mungu vitu vyako hizo zote hazina zamana.
Lakini Mungu akiwepo ndani yake, naye roho ya Mungu inakaa ndani yako. Sema amen. Sema amen. Homa itakuja, itakusumbua, magonjwa yatakuja, yatakusumbua. Lakini kumbuka kwamba kule nilikotoka ni wapi mpaka sehemu nilikofika. Je, nani aliniweka huru mpaka muda huu?
Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Like na kukomenti, usisahau kushare.